Jinsi ya kuondokana na tabia ya kulalamika katika maisha. Mara nyingi kama ikitokea afya yako haipo sawa, huwa unakunywa dawa ili kurudi katika hali yako ya kawaida. Kama ilivyo katika afya, vivyo hivyo katika safari yako ya mafanikio. Kama una tabia ya kulalamika, unahitaji dozi ya dawa ambayo itakufanya upone kabisa ugonjwa huo. Najua utakuwa umeshangaa nilivyosema ni ugonjwa. Ndiyo, na wala usishangae. Kulalamika katika maisha ni ugonjwa ambao watu wengi wamekuwa wakiugua na wengi wao wamekuwa hawajui ni dozi gani itawafaa ili waweze kupona. Bila kukuchosha, nizame moja kwa moja kwenye mada yetu pendwa ambayo inazungumzia jinsi ya kuondokana na tabia ya kulalamika katika maisha. Kwa kuwa lengo langu ni kukupa maarifa, basi karibu fuatilie mpaka mwisho wa video hii ili uzidi kufahamu na uzidi kujiongezea points. Na kama ndio mara yako ya kwanza kutazama video zetu, subscribe kisha bonyeza alama ya kikengele, alafu chagua all notifications ili uwe wa kwanza kuona video zetu zenye kukujenga kiakili, kifikra na zitakazokupa maarifa na burudani pia. Ugonjwa wa kulalamika umekuwa kizuizi kikubwa sana katika kufikia mafanikio yako. Unajua hii ipoje? Ipo hivi. Mafanikio ya kweli huanza kujengwa nafsini mwa mtu, ndani ya nafsi. Kama itatokea unalalamika sana katika maisha yako, ni lazima utajikuta huna amani, kitu ambacho kitakufanya usiweze kupata mafanikio. Ukosekanaji wa amani katika nafsi ya mtu kwa namna moja ama nyingine hutengeneza kinyongo ndani yake, na kinyongo hicho kitakufanya usiweze kupiga hatua zozote za kimaisha. Mara nyingi ukijaribu kuwachunguza watu ambao wana hurka na karama yao kubwa ipo katika kulalamika, maisha yao siku zote yapo katika mstari mwekundu wa kuelekea kufa maskini. Licha ya watu hao kuendelea kulalamika, wamekuwa hawachukui hatua zozote za kuwafanya wao wasonge mbele. Zaidi ya watu hao huendelea kulalamika tu. Na ukiwauliza watu hao, mara nyingi watakwambia serikali ndio chanzo. Wengine watawataja ndugu, jamaa na marafiki zao ndio chanzo cha mambo yao kutokuwa sawa. Sasa ili uweze kupona ugonjwa huo wa kulalamika, unachotakiwa kukifanya ni kukubaliana na hali ambayo imetokea. Kama umefukuzwa kazi ambayo ulikuwa unaipenda sana, basi kubaliana na hiyo hali na amua kusimama na kupambana na changamoto iliyo mbele yako. Na kama maisha ni magumu, huku ukitoa sababu ya kwamba wewe ni yatima, basi unachotakiwa kufanya ni kuacha kulalamika, bali ni kukubaliana na hiyo hali, ila hali hiyo isikufanye uwe mtumwa. Yawezekana zipo sababu nyingine mbalimbali ambazo unazijua wewe zimekufanya umekuwa mlalamikaji mzuri. Ninachotaka kukwambia siku ya leo, kulalamika sio dawa, bali ni ugonjwa wa umaskini. Hivyo ni vyema ukaacha tabia hiyo mara moja. Hivyo jijengee tabia ya kutafuta majibu mengine ya malalamiko yako, na majibu ya malalamiko yako yawe chanya na yenye kukujenga katika kufikia mafanikio yako. Mwisho nimalize kwa kusema, kama ambavyo vijana wanavyosema pambana na hali yako, nami nasema acha kulalamika, pambana na hali yako. Kwani uwajibikaji wa mtu binafsi katika kuyasaka mafanikio ndiyo siri ya kufanikiwa kwako. Pia ushauri wa bure, siku zote na kila siku kumbuka hivi: hakuna aliyezaliwa na utajiri. Utajiri tumeukuta duniani, na kuna mtu ambaye alitoka jasho akapata huo utajiri. Na pia hakuna aliyezaliwa maskini, na ndiyo maana kila binadamu kabarikiwa kwa namna yake, ila wewe ukiamua kuteseka na utateseka kweli kweli. Hata vitabu vya dini vinasema utakula kwa jasho, jisaidie nawe utasaidiwa. Mfano, Mwenyezi Mungu ametupatia ardhi nzuri zenye rutuba, alafu wewe unasema Mungu naomba chakula wakati hutaki kwenda kulima. Je, ulitaka yeye aje achukue jembe akakulimie? Mfano wa pili, wewe ni mwanafunzi na unataka ufaulu kwa hali ya juu kabisa mitihani yako ya darasani bila kusoma. Kisha unasema Mungu nisaidie nifaulu mtihani, wakati wewe husomi. Hapo utakuwa unaota. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, dada yangu na kaka yangu, hakuna kitamu bila jasho. No pain no gain. Anayelalamika sana huwa ni mvivu. Samahani, lakini kama somo limekuchoma, rudia tena kusikiliza, kisha utanishukuru baadaye. Ni mimi Man Leonard. Unaweza kunipata kwa namba yangu ya simu 0713 53 54 75. Ungana na mimi katika video ijayo hapa hapa kwenye YouTube channel yangu ya Man Leonard. Usiache kusubscribe na kuchagua all notifications ili upate taarifa pale ambapo nitakapotoa video ijayo. Asante kwa kunisikiliza, na imani video hii itakusaidia sana na itakutoa katika sehemu moja na kwenda sehemu nyingine.